Yanatamatika hapo kesho, lakini leo wanafunganya funganya tu. Nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire ambaye yupo nchini Trinidad na Tobago. Mambo yakoje? Timu ya Kenya mapema leo matokeo yalikuwaje na pia matarajio huku mashindano haya ya Jumuiya ya Madola ya Chipukizi yakizidi kutamatika. Jeff Mogire.
Wakenya Josephat Sang, Nancy Cherop na Kelvin Kimtai walishinda dhahabu kwenye mbio za mita 3000 na mita 800 mtawalia kwenye siku ya mwisho ya mashindano ya Jumuiya ya Madola ya Chipukizi nchini Trinidad na Tobago.
Mbio haijakuwa rahisi, lakini nimeng'ang'ana mpaka nikakuwa namba moja.
Nilikuwa na expect kuwin hiyo race, but haikuwa rahisi vile, kwa sababu ukiona baridi yenye iko hapa haikuwa rahisi, so nilivumilia tu na nasema ni asante kwa hayo kwa sababu nimewin.
Competition like this would feel. I was always trying to go a bit slower first lap and see what I could do second lap. So I'm quite happy with my results and trying to get the medals. Oh yeah, it's been a very good experience.
Sasa nina furaha mingi kwa sababu nime hii race. It mean for me that I want to step ahead kwa senior sasa.
Kwingineko ni kwamba timu ya taifa ya wasichana ya volleyball ya ufuoni ilimaliza nafasi ya 4 baada ya kushindwa na New Zealand seti 2 bila jibu.
The game, it has been good. We expected to win the bronze medal, but finally we didn't make. And we have learned a lot of things. The first set we were supposed to take, but finally they came and defeated us. All in all, we thank God for the fires brought us, and we have learned a lot of lessons. Next time, we expect to do the best.
Wasichana nawaambia this is not the end of it. We had hoped for the bronze, lakini imetuponyoka dakika ya mwisho, lakini hatuna budi kukubali matokeo. Kutakuwa na nafasi nyingine, wataweza kuibuka washindi siku nyingine.
Baada ya kushinda medali 9 kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola ya Chipukizi hapa Trinidad na Tobago, ni kwamba sasa kamati ya Olimpiki nchini Kenya inaelekea nyumbani tena Nairobi kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mapema ya mashindano ya chipukizi ya Olimpiki yatakayofanyika mjini Dakar nchini Senegal. Jeff Mogire, KTN News, kisiwani Tobago.
Haraka haraka kabla kuangazia kauli ya Humphrey Kayange ambaye alikuwa mchezaji.